Sehemu ya kufanya mambo yao, wakasahau maana ya Pasaka, na hivyo Mungu aliwataka tena kwa kuwalazimisha kupitia wafalme wa nchi ya kwamba lazima waweze kuadhimisha sikukuu ya Pasaka. Kwa hiyo kuna baadhi ya watawala ililazimu waingilie kati kuwataka Waisraeli waikumbuke siku ya Pasaka. Hata leo kuna watu hawaoni umuhimu wa hii sikukuu, lakini ni vema ukatambua ya kwamba Mungu amekukomboa kutoka katika dhambi, na kwa kulikumbuka hilo tu unatakiwa kukumbuka sikukuu hii ya Pasaka. Ukumbuke tu ya kwamba Mungu alikutoa kwenye utumwa, aidha wa shetani, magonjwa, umasikini, ujinga. Kwa kukumbuka hivyo tu, unatakiwa ujue ya kwamba Pasaka kwako ni muhimu sana, kwa sababu kama ulitakiwa kuangamizwa aidha kwa ugonjwa, ulitakiwa kuangamia aidha kwa dhambi, ulitakiwa kuangamizwa aidha kwa ujinga, lakini Mungu akapita, hakuweza kukuangamiza. Kwa sababu hiyo unatakiwa kukumbuka sikukuu ya Pasaka, ya kwamba Mungu alipita, hakuniangamiza, kwa sababu uwezo wote, mamlaka yote, nguvu zote ziko mikononi mwake, lakini amepita bila kukufanyia madhara. Mwanzo wa mwaka amepita mpaka mwisho wa mwaka haukupata madhara. Unatakiwa kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa kukumbuka, unatakiwa kuwa na shukurani ya kwamba Mungu amenisaidia. Unatakiwa kuwa na shukurani kwamba kuanzia Januari hadi leo mwezi wa 4 Mungu amenilinda. Ni mangapi mabaya angeyaruhusu yaingie kwangu, lakini Mungu ameyazuia. Ni mangapi ambayo yangeniletea shida katika maisha yangu, lakini Mungu ameyazuia. Kwa kukumbuka hivyo tu, unatakiwa kuwa mtu wa shukurani. Na kwa pamoja sote tunasema tunatakiwa kukumbuka ya kwamba Mungu ametuokoa kutoka kwenye utumwa wa dhambi, kutoka kwenye utumwa wa shetani, hofu na mashaka ambayo kama bila Mungu, kama bila Yesu tusingeweza, lakini kwa neema yake leo tunaweza kujisifu na kusema Mungu anatulinda, Mungu amezuia yale mabaya kwa sababu ya neema yake. Unatakiwa kukumbuka. Kukumbuka kunaambatana na kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Kukumbuka mema kunaambatana na kushukuru Mungu. Kukumbuka yale uliyotendewa salama kunaambatana na kushukuru Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa watu wa Mungu tujifunze kuwa watu wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tuwe watu wa shukurani. Unatakiwa kuwa mtu wa shukurani kwa sababu unakumbuka. Wewe si maiti usiyekumbuka taarifa inayotendeka wakati ukiwa kwenye jeneza, wakati ukiwa umekata kauli. Wewe uko hai, unajua kabisa jinsi Mungu amekusaidia. Unajua, unatakiwa kuwa mtu wa shukurani. Wale Waisraeli ambao hawakuwa na shukurani, Mungu hakupendezwa. Ukisoma katika Mambo ya Nyakati 30 na mstari wa 5, 35 na mstari wa 16 na 18, hakupendezwa na wao kutokukumbuka jinsi alivyohusika kuwasaidia.
Msikilizaji wangu, kumbuka kuwa na shukurani katika maisha yako, na Mungu atakuona wewe ni mtu unayerudisha fadhili kwake. Unaweza kusema sina cha kumpa Mungu, lakini kinywa unacho cha kusema Mungu amenisaidia. Hilo tunalo linaweza likakushinda. Kusema Mungu umenisaidia, kwa hili nilikuwa siwezi, kwa hili nilikuwa siwezi kupenya, lakini kwa msaada wako umenisaidia. Unapokumbuka hivyo, unaadhimisha Pasaka katika maisha yako ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini Mungu atakuwezesha na atakusaidia na ataponya moyo wako. Ninapenda tu kukukumbusha kwamba tutakuwa na Jumapili kesho kutwa. Itakuwa ni Jumapili ya Pasaka, itakuwa ni Jumapili ya furaha, itakuwa ni Jumapili ya ushindi, ya kujua ya kwamba Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu, tutakuwa tunatangaza alama ya kushinda kwake, alama ya kushinda mauti. Tutakuwa tunatangaza, tunasema Bwana ameshinda. Alikwisha shinda miaka 2000 iliyopita, lakini tunaendelea kusema Yesu ni mshindi. Na kwa sababu hiyo amesema, kwa kuwa mimi nimeshinda, nanyi mtashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ameshinda, na mimi na wewe sisi ni washindi. Tunatakiwa tuwe tuna shukrani kwa ajili ya neno hilo, kwamba Yesu ni mshindi. Yesu ni mshindi, yeye ambaye ndiye kondoo aliyechukua nafasi ya kuchinjwa kwa ajili ya dhambi zetu, aliyeweza kumwaga damu yake kwa ajili yetu. Na Mungu anapoona ile alama ya damu katika maisha yetu, anapoona alama ya damu kwenye makosa yetu, anapita, hawezi kutuhukumu. Anapita, hawezi kutuangamiza. Anapita, hawezi kutuadhibu. Anapita, hawezi kutuhuzunisha. Mpendwa, unatakiwa kuwa na shukurani hata kwa ajili ya kifo cha Yesu. Kwa damu yake yeye amekuwa mpatanishi kati yetu sisi na Mungu, na leo tunaishi maisha ya ushindi. Tusimame. Naamini Mungu atakubariki, atakusaidia, na wewe ambaye umepata nafasi ya kusikiliza ujumbe huu kwa njia ya TV, karibu katika huduma yetu ya Jumapili ya Pasaka. Tuombe. Baba, ninakushukuru sana kwa sababu wewe ni mwema na umetenda maajabu na miujiza. Wewe umetenda matendo makuu. Tunakushukuru kwa sababu umestahili. Asante sana. Kwa njia ya TV hii, Bwana, twawaombea damu ya Yesu iwafunike kila mahali. Damu ya Yesu ifanyike ukombozi katika maisha yao. Wasafishwe na wape moyo wa kuamini na kuheshimu na kukusikiliza wewe kama jinsi wana wa Israeli walivyokusikiliza, kwa sababu waliposikiliza maelekezo yako, ni kweli usiku ule ulipita katika nchi ya Misri, na ni kweli wazaliwa wa kwanza waliangamia. E Bwana, tuepushie mbali. Tunaweka damu yako Yesu Kristo katika miimo ya nyumba zetu. Tunaweka damu yako Yesu Kristo katika maisha yetu. Alama yako Yesu Kristo, kama Paulo anavyosema, ninayo alama na chapa ya Kristo. Bwana Yesu, alama yako ya ukombozi ionekane katika maisha yetu kila mahali tunapokuwa, ili kwa usalama wa maisha yetu. Waponye wote walio wagonjwa, wape afya njema siku hii ya leo. Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako wagonjwa wamepona. Kwa kupigwa kwako taifa letu ni salama. Kwa kupigwa kwako Bwana Yesu tunaamini ya kwamba uchumi wetu ni salama. Kwa kupigwa kwako Bwana Yetu ni salama. Kwa kupigwa kwako mazingira yetu ni salama. Asante Mwana, ukawaguse wote wanaosikia ujumbe huu, uwaponye kwa jina la Yesu na uwalete katika umoja na ushirika wako Mungu, ili waendelee kuadhimisha sikukuu ya Pasaka, si tu leo, bali mioyoni mwao wakumbuke ya kwamba umewaponya na umewasaidia leo. Kwa jina la Yesu sema amen. Na Mungu akubariki.